Kitu cha kwanza kabisa, mwalimu alijitahidi sana kuanza kushinda mechi kuanzia kwenye namna ambavyo timu itacheza. Unajua philosophy ya nchi kwenye makaratasi yake inataja kwamba timu ya taifa ya Tanzania kuanzia senior team, timu ya under 20, timu under 17 zote zitacheza kwa kupossess mpira na kupiga pasi fupi fupi, na inasema kama teammate wako yuko mbali au huwezi kumfikia, hakikisha unaulinda mpira usiweze kupoteza mpira, na kama timu pinzani imefunga njia, bakini na mpira nyie wenyewe mkipiga pasi huku mkilielekea lango la wapinzani. Ndio philosophy ya nchi inavyosema. Lakini kwa jana utaona kwamba mazingira yalikuwa tofauti. Ilipaswa tucheze na watu wengi nyuma kwenye mstari wa chini, na tena watu ambao wana uwezo wa aina mbili. Cha kwanza lazima tujipongeze kama taifa kwamba tumefanikiwa kupata mabeki wazawa, kwanza wanaocheza vizuri kwenye ligi, alafu wanaocheza vizuri pia hata kwenye national team, hasa wale wa center back. Wanacheza vizuri aerial balls, mipira mirefu ya juu, wanacheza vizuri mipira ya chini, wanacheza vizuri kuanza build up. Unamzungumzia Bacca, unamzungumzia Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Wote pamoja na jinsi walivyo, wote wanaweza kukaba vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaanza kuanza kupongeza namna ambavyo kama taifa tumepata vijana ambao wanaweza kucheza aina zote za uzuiaji. 1v1s nyingi sana tulikuwa tuna win jana. Namna ambavyo timu ilikuwa imekaa nyuma kwenye low block kuhakikisha kwamba Algeria pamoja na pasi zao za uhatari pamoja na ubora walionao kwenye group stage yote wamefunga bao 6 katika mabao 9 waliofunga, wamefunga 6 kwenye open play, mawili kwenye set pieces na moja on goal. Utaona namna ambavyo timu nzima ilivyo inakuonyesha kwamba tulikuwa tumejiandaa na tumefanya homework vizuri. Kwa kwangu nafikiri kocha alifanya homework yake vizuri sana. Kibu Dennis, he was superb jana, namna ambavyo na sasa naanza kuona watu ambao pengine huwa hawampendi tu waanze kujifunza kuona ubora wa mtu, kwamba kuna watu sio lazima afunge ndio awe bora. Kuna watu wana kazi, na wale makocha wote wa Simba wanaoenda na wanaingia na kutoka, makocha wote wa timu ya taifa wanaoingia na kutoka, sio watu wasiojua mpira kuliko wewe ambaye humpendi tu Kibu Dennis. Na kwa nini makocha wote wawe wanampanga? Unahisi ana nini? Kwa sababu anaweza kutimiza majukumu ya kile ambacho kocha anamwambia na anafanya zaidi. Jana nafikiri watu wengi watakuwa wameona kazi ya Kibu Dennis. Anazuia, narudi nyuma, akizuia kwa nguvu, anavyoenda kuattack anaweza kutunza mpira, akadribble nao, akakaa nao muda mrefu akisubiri timu ipande kuja juu, na anapopoteza hachoki, pale pale anarudi kwenda kufanya jukumu la pili ambalo sio jukumu lake mama, ukiachilia mbali la kushambulia, jukumu lake la pili, na analifanya kama vile ndio jukumu lake la kwanza. Kwa muda mwingi tulikuwa tunajikuta kwamba kwenye midfield tuna watu wengi, na tukienda kuattack bado Kibu Dennis yule yule alikuwa anaweza kwenda kuattack akiwa na uhatari mkubwa sana. Kwa kwangu nafikiri tuna hazina kubwa ya vijana ambao wanafanya kazi kubwa sana. Haji alituonyesha kitu kipya sana jana, namna ambavyo alivyokuwa anapanda na kurudi kwa spidi nzuri, utulivu wake akiwa na mpira, hana papara, huoni kama anaogopa uwanja wa away dhidi ya timu ya taifa kama Algeria, hakuna uoga. And tuseme ukweli, benchi la ufundi ambalo tumelipata kwa sasa hivi lina vitu viwili. Ukiachilia mbali tactical awareness yao, bado ni watu ambao wana passion, wanapenda kazi yao, wanaweza kutoa pressure, namna ambavyo wanapenda mpira. Unaona mtu anavyo ile amshaamsha yake mwenyewe. Alafu pia unaona namna ambavyo timu ya taifa imemachua kiukweli. Yaani tunacheza kama watu ambao labda tushacheza michuano mikubwa, tushafanya vitu vikubwa. Angalia namna ambavyo dakika za mwishoni zilivyoongezwa zile kadhaa, namna ambavyo timu ilitengeneza fujo ya bila haja.
Bila maana.
Watu wote wameenda wameingia mpaka benchi la ufundi, ile tu kuwatoa mchezoni. Ile unaweza ukaona, lakini ile ni mbinu ya kubuy time na kuwatoa wale wengine. Hakukuwa na sababu ya msingi pale, lakini kocha, wachezaji wa benchi la ufundi, kila mtu wote wameingia kwenda kuwataki mle uwanjani, na hakuna mtu anafanya vurugu ambayo inaonekana hii ni vurugu, hata refa anaweza akatoa kadi. Yaani ni vurugu fulani tu, mtu huyu yani amezunguka zunguka hapa, wewe makosa unafanya kosa ambalo Bongo zote wanasema fujo isiyoumiza. Yaani unaanza kuona yani timu yetu taifa ama wachezaji wetu imefika level wana uelewa mkubwa sana wa namna ya kucheza hizi mechi. Na ukipiga hesabu kwenye points 8 nyingi tumezipata away. Sijui kwa nini, lakini nyingi tumezipata Away.
6.
Yes, tumepata away na tunapaswa pia kujifunza sasa kucheza vizuri pia hata tukiwa nyumbani, au labda sijui pressure ambazo zinakuepogi nyumbani, sijui, lakini naona kama timu ya taifa ikiwa away, yani inakuwa yani wamerelax zaidi kuliko wakiwa nyumbani.
Relax.
Nafikiri tunapaswa kufanyia kazi pia hilo ili tuwe na mzani ulio balance. Yote kwa yote, pongezi kwa kila mtu. TFF wamefanya kazi kubwa sana na wameandika historia chini ya utawala wao. Timu ya taifa imeenda mara mbili AFCON. Tumeona JKT wamechukua pia ubingwa juzi CECAFA, na pia Bukanda pia CECAFA huu wote.
CECAFA.
Tanzania pekee ndio timu ambayo imefuzu AFCON.